Naitwa Arif Suria, niko hapa kama mwenyekiti wa taasisi ya Markaz Tabligh Tanzania ambayo imewalika mashekhe hawa. Naona mashekhe hao jumla yao wamekuja 198, 89 tumewasafirisha mwanzo ambao walikuwa raia wa Pakistani, alafu wakafuata 30 na leo tunawasafirisha 74. Bado watabakia watano ambao ni raia wa Jordan. Tumekwenda kwa awamu namna hii kwa sababu kutokana na nchi yao wanafungua mambo ya karantini na utaratibu wao taratibu taratibu, tofauti na kwetu hapa. Rais Magufuli amefungua wazi, hakuna karantini, hakuna lockdown, hakuna chochote. Allah mjaze kheri, mashallah, rais amekuwa na imani ya ajabu. Baada ya kufanya utaratibu wa safari, tulikuwa tumeiomba serikali kutusaidia tupate ndege, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kupitia serikali ya awamu ya tano tumepata msaada wa ndege. Wamesafiri wa kwanza wale 89, wakasafiri 30 na leo wanasafiri hao 74. Yote ni jitihada za serikali na ndege ya ATCL imetusaidia sana. Leo tusingekuwa na ndege zetu tungeathirika. Kuna raia wetu wa Tanzania wako Jordan na wako nchi mbalimbali, wanashindwa kuja kwa sababu watu wa kule hawana ndege zao za kuwaleta. Lakini sisi hapa tunajivunia kwa ndege zetu hizi za ATCL ambazo Rais Magufuli amenunua na imekuwa msaada mkubwa sana. Wote hawa wanapata safari leo, lakini vile vile raia waliokuwa wamekwama India vile vile wanarudi na ndege hiyo hiyo. Hata hapo mwanzo walirudi na hii na ndege hiyo watarudi vile vile. Tuiombe serikali, tunao bado watu wetu ambao wamekwama India, wana kesi ya ajabu, wanaambiwa kwamba wao ndo wanaeneza corona. Wameshikiliwa watu wetu 15, masheikh wetu wa Tanzania. Tunafuatilia kesi yao, lakini mpaka sasa hivi hatujajua mwisho wao imekuwaje. Tunawasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje, lakini mpaka sasa hivi ufuatiliaji unaendelea, hatujajua hatima yao. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali itusaidie. Rais Magufuli anatusikiliza hapa, atusaidie hawa ndugu zetu masheikh wetu 15 waweze kurudi katika nchi yetu. Lakini vile vile kuna wengine wamekwama Jordan, vile vile tunafanya utaratibu wao kurudi, ambao hawana tatizo lolote. Yote haya mipango inaendelea na dua zinaendelea. Tunashukuru sana kwa serikali na tunashukuru sana kwa viongozi wote ambao wametusaidia katika kulifanikisha hili.
My name is Muhammad Wasi. I am from India. We came from India to visit Tanzania. We are thankful to the government of Tanzania because they made a suitable flight for us. Now we are going to India, to our own nation. We are very happy. The people, they are thanking to the government of the Tanzania and all the people of Tanzania, and especially the brother Arif Bhai and other and his party. Thankful. Jazakumullah.